E bwana, hii ni Wasafi Festival 2018 na leo tuko uwanja wa Samora mkoani Iringa. Na tayari show ishaanza hapa, tuko backstage. Tumekutana na mda wetu na mwana mkubwa sana wa Bongo5, anaitwa Nikki Mbishi. Bro, mambo vipi?
Bwana Mzuka, niambie.
Kama kaa?
Kama kawa.
Bwana, hii ni show ya pili kama sikosei. Tulianza Mtwara tukafanya mambo makubwa sana. Hapa tuko Samora. Unawaambia nini wana Samora?
Nawaambia wasubiri kazi tu kwa sababu tumepanga kuleta mauaji ya kimbali sio jukwani na wanangu Stereo One, kwa hiyo hivyo.
Okay, show ya Mtwara unaizungumziaje wakati unapiga show? Nahisi ilikuwa ni mara ya kwanza, mara ya pili kama sikosei Mtwara.
Mtwara nishai kufanya show mara mbili mara tatu ukijumlisha na juzi tuliokuwa. Kwa hiyo bado experience nzuri tu, watu wanamzuka.
Okay, Nikki, tukizungumzia albamu yako kwa haraka haraka, of course ni album kali sana.
Yeah.
Hii ni album ya ngapi kwako katika career yako ya muziki?
Ni albamu yangu ya nne tuseme, ambako tuseme ni santuri ya nne, kwa maana ya kwamba na album tatu official album na mixtape moja. Yeah.
Mixtape ilikuwa ni umeitoa ya ngapi?
Malcolm X ilitoka miaka 5 iliyopita.
Okay, juzi kati alisikika mwanetu King Zilla. Unamzungumziaje kwanza King Zilla?
Aendelee tu na mapambano yake ya maisha basi.
Unazungumziaje baada ya kuachia hii album, nini kinafuata mbele kwa ajili ya mashabiki zako?
Ni project zaidi na zaidi. Album imetoka, ndani ya album kuna ngoma kadhaa ambazo zina video, nyingine hazina. Kwa hiyo tunataka tufanye watu watuone sana kwenye TV zao na kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ni videos kali zinakuja na project bado zinaendelea kuja as long as Kalmanatic pale City Ocean anasimamia mchongo fresh. Cha msingi sasa hivi watu wa enjoy shows kwanza.